Kipindi cha mwaka mmoja kuanzia mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu mwezi wa 6, mamlaka yetu ya kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama imekamata dawa za kulevya zaidi ya kilogramu milioni 2. Kiasi hiki ni mara tatu zaidi ya dawa za kulevya zilizokamatwa kwa miaka 11 kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka juzi wa 2022, ambazo zilikuwa kilogramu 660,000. Kilogramu milioni 2 za dawa za kulevya zilizokamatwa ziliathiri sana kwa kuathiri vijana zaidi ya 14,874. Hii ni idadi kubwa kwetu sisi wa Tanzania, kwa sababu hatuhitaji mtoto wa Tanzania aingie kwenye tatizo hili. Hizi bangi kumbe zina madaraja yake, na hapa nchini kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na mamlaka yetu, bangi kali iko pale Arusha, inaitwa cha Arusha. Cha Arusha ukikila kwanza jiandae kurukwa na akili, lakini utalala baada ya nusu saa ukilivuta hilo unalala hapo hapo uliposimama. Kwa hiyo cha Arusha sio kizuri. Dawa hizi, bangi hizi sio mzuri, na inaonekana mbegu zimesambaa sambaa kidogo, lakini tumeshia kufanyia kazi. Usikubali kupewa bangi popote. Inaweza kuwa cha Arusha ukalala hapo hapo alafu ukapotea. Nitoe wito kwa vijana, tuachane na dawa za kulevya, tufikirie kufanya mambo yatakayoleta maendeleo kwenye familia zetu. Hata kama hujaoa, hujaolewa, shiriki na wazazi wako katika kufanya shughuli zinazoweza kujenga uchumi kwenye maeneo yako. Nataka nitoe agizo Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi na Ajira, kwa pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa pamoja na TAMISEMI, nenda mkae na Wizara ya Fedha, mtengeneze mpango wa kitaifa ambao utakuwa wazi, utakaojulikana na hawa vijana wakishatoka kwenye uraibu, ili waende huko kwa uwazi ambao tutakuwa tumeuweka. Kwa hiyo waagize kukutana mara moja baada ya tamko hili, ili pia tukapokuwa tunaendelea mtoe taarifa kwenye mikoa, kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wahakikishe kuwa taarifa hizi za namna ya kuwawezesha kupata mitaji ziko wazi, ili kila mmoja aingie. Lakini wako wengine wanatamani kilimo, Wizara ya Kilimo itoe utaratibu. Wako wengine wanahitaji ufundi, Waziri wa Elimu na VETA wapeleke kwenye vyuo.
Taarifa ya mwaka 2023 ya hali ya dawa za kulevya duniani inayoandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya dawa za kulevya na uhalifu duniani UNODC inaonyesha uzalishaji wa dawa za kulevya umeongezeka duniani hasa kwa kutumia mimea haramu, mchanganyiko wa mimea na kemikali bashirifu. Katika kipindi cha mwaka 2021 na 23, kilimo cha mimea ya coke inayotengeneza dawa za kulevya aina ya kokeni imeongezeka kwa asilimia 35 na kilimo cha mimea ya popi inayotengeneza dawa za kulevya aina ya heroin kimeongezeka kwa asilimia 28. Taarifa hiyo inakadiria kuwa zaidi ya watu milioni 296 wametumia dawa za kulevya duniani na milioni 39.5 wamekuwa wakisumbuliwa na ugonjwa wa uraibu, wakati watu milioni 13.2 wamekuwa wakijidunga dawa za kulevya, ambapo maambukizi ya ukimwi kwa waraibu wanaojidunga yamefikia asilimia 13 kwa sasa. Matumizi ya dawa za kulevya duniani yameongezeka kwa asilimia 23 katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Kwa upande wa Tanzania, mikoa inayoongoza kwa kilimo na uzalishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi ni Morogoro, Mara na Arusha, wakati mikoa ya Kilimanjaro na Tanga ni vinara kwa kilimo cha dawa za kulevya aina ya mirungi. Kwa upande wa matumizi hadi sasa, dawa ya kulevya aina ya bangi inaongoza kwa kutumiwa zaidi ikifuatiwa na heroin, mirungi na dawa tiba zenye asili ya kulevya.